Na mkurugenzi hapa anajua hilo jambo. Unalijua ulijui? Analijua. Lakini naye analijua hizo nyumba zilikuwa zinajengwa mpaka zikaisha, hajui zijengwa jengwaje. Naye ndio portion yake huyo mkurugenzi. Maafisa ardhi. Nyumba 100, nyumba 15 20 zinajengwaje kwenye eneo moja? Yaani watu wanajichukulia kiploti chao kimoja, wanajenga nyumba 20 30, nyie mpo hapa. Wala hakuna. Na sasa hivi zinaendelea kujengwa. Sasa mimi nafikiri nyumba hizo, mkurugenzi, utakuja nitakwambia mahali zipo, muende mkaseme zisijengwe tena. Nikitoka hapa nitaenda kukuonyesha eneo. Kuna nyumba zaidi ya 20 zimefungwa umeme. Hilo eneo sio la hao watu. Ukipenda tukitoka hapa twende. Tena ni karibu sana hapa mjini. Mkurugenzi, unapafahamu ile eneo ulifahamu? Alifahamu. Simesikia aliyoeleza pale kwamba huwa tunaangalia kama huyu ni mmiliki, kama kuna bikoni, kama ile nini, simesikia. Lakini sio bwana mkubwa. Kuna maeneo kubwa tu watu wamevamia eneo la watu, wamejenga nyumba, wamefungiwa umeme, wamepimiwa maji, kila kitu, wako pale comfortable.